Eh bwana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Instagram. Yeah, mi naitwa MP. MP, utarefusha mwenyewe au sio? Eh bwana, usisahau kufollow Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mipazo Artist kwenye screen hapo unapita hilo jina ndio unapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Kipindi hewani leo hiki ni kipindi kipya kabisa kinaitwa Maswali Time. Maswali Time ni kipindi ambacho tutauliza tu, wadau watauliza maswali ya kijingajinga hivi, yani ya kijingajinga kabisa. Ila usisahau kwamba kipindi hiki kinadhaminiwa na afyaraha.com. Yaani afyaraha.com ni wataalamu wa tiba asilia magonjwa yote, kupunguza unene, dawa ya kisukari. Usisahau kutembelea website yao www.afyaraha.com. Bila kusahau wadhamini wetu wengine ni shule hii ya nasari, wanapokea wanafunzi kuanzia miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao apate elimu bora na si bora elimu. Hii shule ipo kwa Mwingira, inaitwa Arahman Nursery School and Daycare. Namba zao za simu ni 0753 42 45 20. Eh bwana, namba yao wengine hii hapa 0716 14 42 23. Eh bwana, kipindi hewani ni Maswali Time. Nina wadau mbalimbali hapa watakuwa wanauliza maswali yao na leo tunaanza. Huu ni muda wa Maswali Time.
Maswali Time.
Eh bwana, tunaanza na dada hapa. Kuna dada hapa namuona mrembo mrembo. Kapendeza. Eh bwana, hebu unaweza ukaniambia unaitwa nani?
Mi naitwa Lea Simforiani Stefani.
Eh bwana, leo kwenye kipindi chetu cha Maswali Time tunaye Ebitoke. Una swali gani la kumuuliza Ebitoke?
Kwa mfano ikatokea watu wakataka kumbaka, atafanyaje?
Okay, hilo ndo swali lako kwa Ebitoke.
Hilo ndo swali langu.
Eh bwana, Ebitoke. Tujibie hilo swali. Tujibie hilo swali. Kwa mfano mtu akatokea akataka kukubaka au watu wakataka kukubaka, utafanyaje?
Mimi ni msanii, so lolote likitokea mbele yangu I can face it, hata liwe gumu kiasi gani.
Kama kawaida yetu tunao wengi sana wa kuuliza maswali. Leo watu wana shauku ya kumuuliza Ebitoke maswali, maana mambo mengi sana yametokea huko kwenye mitandao. Eh bwana, ninaye brother hapa, naona kama yuko mbali hivi, ngoja nifanye kama kumsogelea hivi.
Yes, yes, yes. What's up? Sogea, sogea brother.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pascal aka Jikubali.
Aka Jikubali, mzee wa Jikubali, Mr.
Yeah, Jikubali. Yes.
Jikubali, au sio?
Yeah.
Benipo au sio?
Kama kawa yani.
Eh bwana, kwenye Maswali Time leo tunaye Ebitoke.
Eh, ndio.
Una swali gani la kumuuliza Ebitoke, msanii wa vichekesho kwenye mitandao?
Anaonaje akiwa na danga alafu apewi hela?
Anaonaje alafu apewi hela?
Akiwa na danga alafu apewi hela. Eh,
Eh bwana Ebitoke, tujibie hilo swali. Unaonaje ukiwa unadanga alafu upewi hela, yani upewi kitu chochote, yani free data? Jamaa anakuja mteremko kabisa. Unajiona, unaonaje?
Sikia vizuri sana. Ya, yani najisikia nimethaminiwa.
Eh bwana, nadhani amekujibu
safi sana.
ya kwamba anasema kwamba anajisikia tu vizuri.
Eh, anajisikia fresh.
Anajisikia tu vizuri yani, hana shida na hela zao hao mabwana wala nini. Eh bwana, tupate mapumziko kutoka kwa wadhamini wetu shule ya Arahman Nursery School and Daycare.
Vizuri. Yes.
Arahman Nursery School and Daycare inapokea watoto kuanzia mwaka 1 hadi miaka 6. Walimu ni wazoefu katika ufundishaji. Shule ina mazingira mazuri, michezo ya watoto, bila kusahau sehemu ya kupumzikia wanafunzi. Shule ipo Kigamboni kwa Mwingira, jirani na msikiti mkubwa. Au wapigie simu namba.
0753 42 45 20 au piga 0716 14 42 23.
Mlete mwanao apate mwangaza bora, kwani elimu ni mtaji. Wahi, nafasi ni chache.
Ya, tumerudi hewani au sio, baada ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetu, bila kusahau afyaraha.com, www.afyaraha.com na shule hii inayopokea wanafunzi Arahman Nursery School and Daycare ipo Kigamboni. Namba zao za simu nadhani nimeshakutajia, zitapita hapo kwenye skrini yako. Eh bwana, tunarudi tena. Je, una swali la nyongeza kutoka kwa Ebitoke?
Swali la nyongeza ninalo.
Unamuulizaje?
Katika kudanga kwake alishawahi kufumaniwa?
Du?
Bwana, Ebitoke. Ulishawahi kufumaniwa?
Bonge la swali.
Ulishawahi kufumaniwa? Ebitoke tu jibu basi, ulishawahi kufumaniwa?
Ni kitu ambacho oh my God, yani kwanza waga nahisi naogopa yani. But zile mbaya yani siwezi kuruhusu woga unizidi.
Naona mshikaji umefika, au sio?
Ase nipo. Unaona unaendelea na mambo yako ya maswali maswali, ndio.
Ya maswali. Muda kipindi hewani ni maswali time. Maswali?
Time.
Ya, kipindi hewani ni maswali time.
Ndio.
Unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Frank Heri Kazwenge.
Mimi ningependa kukuita Kazwenge. Bwana, huyu jamaa anaitwa Kazwenge.
Kazwenge ya. Utakuwa umeua.
Huyu atakuwa ni msuku ma.
Au umejulia wapi blaza?
Hilo jina tu lenyewe mpaka ule ugali.
Ndio mambo yetu hayo.
Bwana, una swali gani la kumuuliza Ebitoke? Maana kipindi hewani ni maswali time. Na kwenye kipindi chetu cha maswali time tunaye Ebitoke, tutamuuliza maswali. Una swali gani la kumuuliza Ebitoke?
Kwa kweli kabisa mtangazaji, naweza nikasema kama mwandishi, swali lako zuri sana.
Ndio.
Unaona, mimi nilikuwa nina swali ambalo nilikuwa natamani nimuulize na nilikuwa nawaza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata nafasi hii, labda nimuulize anaweza kanijibu.
Sawa sawa, tuokoe muda.
Mimi nilikuwa namuuliza kwamba kwa nini awe na hofu wakati yeye ni star?
Kwa nini awe na hofu wakati yeye
Sio hofu, hofu.
hofu? Hofu si uoga fulani?
Okay, ndio, kwa nini awe na hofu yeye ni star?
Okay, Ebitoke, tujibie hilo swali. Kwa nini uwe na hofu wakati wewe ni star?
Kwa nini hofu? Of course hofu lazima iwepo, lakini huwezi kuruhusu hofu ikakuovertake afu ukashindwa kufanya la kwako.
Bwana, kwenye maswali time kama kawaida, kama dawa tunaendelea. Mtangazaji wako ni mimi hapa wa kuitwa MP. Wanajeshi msinifikirie vibaya. Hilo jina refu sana hilo. MP. Bwana, usisahau kutu follow Instagram account zetu, YouTube, Twitter na Facebook, jina la Mipazo Artist. Nadhani linapita kwenye screen yako hapo, kwenye kioo chako hapo jina linaonekana. Bwana, kwenye kipindi chetu cha maswali time tunaye Ebitoke. Lakini hapa kuna dada ameongezeka hapa, na yeye ana swali lake kumuuliza huyu star wa comedy za mitandaoni kwa kuitwa Ebitoke. Tamuuliza naye ana swali la kumuuliza Ebitoke leo. Hebu nimsogelee bwana, niko mbali. Habari dadangu.
Salama.
Heri kabisa.
Heri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Harriet Melchior. Ipo.
Okay. Harriet Merikioni Hipo.
Yeah.
Yeah, nice name. Kwenye maswali time leo tunaye Ebitoke. Labda kama una swali la kumuuliza Ebitoke leo, maana atakujibu hapo kwa hapo yani. Una swali gani la kumuuliza Ebitoke?
Kwa maswali ya kumuuliza Ebitoke, nina swali moja tu.
Swali gani sasa hilo? Maana nina hamu ya kutaka kujua hilo swali.
Nataka nijue kwa leo ameingia chooni mara ngapi, na kama ameingia chooni leo ameingia muda gani?
Okay, eti Ebitoke. Bwana, maswali ya leo mimi ningekimbia. Eti unaulizwa leo umeingia chooni? Na kama umeingia chooni, umeingia muda gani? Hebu tujibie kwanza.
Sio mara nyingi sana. Nimeingia asubuhi tu nikatoka.
Anasema kwamba ameingia, ila ameingia asubuhi na akatoka. Bwana, tunarudi hewani. Bwana, mimi naitwa MP. To follow Instagram Mipazo Artist, YouTube Mipazo Artist, pale una subscribe channel, like na kucomment. Bwana, usisahau kutoa comment yako. Kama nayo una swali lako unaweza ukauliza chini ya comment hapo, wiki ijayo tunapita nalo. Mimi naitwa MP, au sio?